Sasa jana vile Junet amesema, wale watu wa Kenya Kwisha wakiwa kule Turkana walikuwa wanaongea na hasira mingi sana. Na hasira ni nini? Hasira ni hasara, sio? Jamaa amezoea sana kuongea juu yangu. Matio yule mtu wa kitendawili, sijui mimi nini, mara mingi mimi si rika yake. Mimi si rika yake. Anaongea maneno ambayo hayana maana. Ati sisi tunaogopa. Tumeona kama sisi tunakwenda kushindwa. Ni sababu sisi tumesema tunataka sasa kususia uchaguzi. Sisi kama Azimio hatujasema hata siku moja ati tutasusia uchaguzi. Nataka nijibu yeye hapa hapa siku ya leo. Sisi tulisema kwa IEBC ati tunataka wafanye mpango kambambe kuhakikisha kwamba uchaguzi utafanyika kwa njia ya haki na ukweli. Hatutaki wizi ya kura. Hatutaki wizi ya kura tena. Nataka kura vile itapigwa hapa Narok South ihesabiwe hapa na ihesabiwe Nairobi namna hiyo. Tumeelewana vizuri? Sisi hatuogopi Kenya Kwisha. Sisi tuko na watu, tunajua Wakenya wako na sisi, na tutashinda hiyo uchaguzi na asilimia 70 na kitu. Tuliuliza IEBC wahakikisha kwamba iko na kitu ambayo inaitwa referral record. Hapo ndio tukasema tunataka manual register iwe pale katika polling station. Ndio IEBC tayari imehakikisha sisi ya kwamba ile manual register za kweko, ili kama umeenda pale vidole zako hazijatambulika katika ile nini KIEMS kit, watakwenda kwa hiyo kitabu na kuangalia kama jina yako iko huko. Ikiwa mimi iko huko, utakubaliwa kupiga kura. Hii imetosha kwetu sasa. Sasa tunaambia wewe ingia kwa kiwanja. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuogopa wewe bwana. Wewe ni nani tuogope wewe? Tuogope nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Si mnasema jina yake? Tumesema jina yake. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Wananchi wamesema sio Raila. Kwa hivyo mambo ya Kenya kwisha kwisha, sio? Nikisema Azimio semeni, semeni inawezekana. Azimio! Azimio! Azimio!